Karen is here. Kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyafahamu kutoka kwake leo kupitia Clouds Updates. Nitaku update vitu vingi sana. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ni Clouds Media. Kule utakutana na story nyingi sana. Mimi naitwa Tay na Karen ndo huyu. Mambo?
Poa, vipi?
Uko fresh? Za siku.
Salama kabisa. Safi kabisa.
Wow. Hivi hii ilikuwa ni mara yako ya ngapi kwenda Sweden?
Of course ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa. Yeah.
Tupeane sasa experience, ndo mara ya kwanza umeenda Sweden, nini vitu kama hizo ulivyokuwa unaifikiria baada ya kufika?
Yeah, kwanza ni safari ambayo nilikuwa naiwaza sana. Na namshukuru Mungu nilipopokea tu majibu kwamba nimepata visa. Ndo nikasema kweli sasa hapa nasafiri. Yeah. Kwa hiyo kikubwa tulichoenda kufanya ni kampuni ya mamangu ya designing ambayo inaitwa Mikaela. Kwa hiyo alitumiwa link kukutana kibiashara Global Conference ya wa diaspora ambao wanaishi kule Sweden. Umeona, kwa sisi wa Tanzania ambao tuko huku tuende tukafanya nao conference kwa kusudi la kupata investors, kusudi waone progress ya huku Tanzania biashara zinaendaje. Kwa hiyo kama mfanyabiashara alichaguliwa, alitumia link akaenda. Kwa hiyo sasa ile na mimi, maana mimi pia msanii bwana, unajua zile ya kweli kweli na Karen, kwa hiyo kweli Karen na pia atakuwepo. Kwa hiyo nikaenda naye. Kwa hiyo mimi nikaenda kama mfanyabiashara wa kampuni ile ile, lakini pia nikaenda kama msanii. Yeah.
That's good. Kwa hiyo ikawa poa sana kwako.
Sana sana tulikuwa na kina Mafik, of course tulifanya performance. Kazi ilikuwa nzuri, Watanzania walikuwa wanafurahi. Yeah, Tanzania kuna vipaji sana. Unajua kuna watu wameenda kule wana miaka labda 20, 25, hawajui music industry ya huku ikoje, hawajui biashara sasa hivi imefikia wapi. Kwa hiyo walifurahi kwa kweli.
That's good. Umemtaja mama na mpaka umeenda Sweden, source ni mama, imeonekana links za mama pale mpaka umefika. Hapa karibuni umeonekana mama akisapoti sana kazi zako. Nini kimempush mama nowadays kuanza kusapoti sana kazi zako kwa uwazi, yani mpaka tunaona kabisa like hey, mama na support
No, sio kwa uwazi, lakini nahisi ni kwa sababu ya hii safari ambayo basically ilikuwa ni ya kwake, unaona. Lakini sasa ile kupost picha zangu labda niko naye mitandao ya kijamii mingi anakuwepo, ndio imekuwa hivyo. Lakini sio mtu wa yani kwamba amenisupport mpaka mwisho, no.
hivyo?
Anakawa ni zile zile za kawaida. Sema hii kazi ilikuwa ni ya kwake na mimi nilikuwa naye kwa kipindi kile, kwa hiyo yeah.
Hapa nyuma kidogo kwenye mitandao ya kijamii Karen alitokeza sana, yani kwa ukubwa sana sana. Karen huyu hapa, wow. Peti mara kuache huyu hapa naye mara huyu hapa, unajua hizi mambo. Natamani kujua the ulikuwa unapokea zile story, yale mambo mengi yalitokea, mara kafumaniwa, mara ile hali wewe kwanza the ulikuwa unaipokea.
Mi kwanza ni mtu wa ku calm down. Naweza nikachukua vitu vingi kwa wakati mmoja nikatulia kwanza, nisikae nikaongea ongea kwanza. So katika kile kipindi vitu vingi vilikuwa vinaongelewa. Nahisi ni kwa sababu ilikuwa kwa sababu tulifanya ngoma ya ile ya Washa ambayo tulishoot pamoja ya, lakini kikubwa alichokuwa anafanya ni kuni support tu. Kwa hiyo labda naweza nikaimba labda clips zangu ama chochote ninachofanya kuhusu Washa akakisupport kwa sababu na yeye yuko kwenye video. Lakini haikuwa vinginevyo, mara wengine au anakusimamia au msanii wako, lakini haikuwa vitu vya kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kweli, vilikuwa negative kwangu, na ndio maana pamoja na watu kuviongelea ongelea sana, mimi sikutaka kutia neno lolote kwa sababu mimi vilikuwa havinipi positivity yoyote kwenye kazi yangu.
Viacha kama wakati wewe unaviacha hivyo, kwa upande wa Gardner G Habash babake na Karen, kwake vilikuwa ni vinamsukumaje au alikuwa anavipokeaje?
Okay. Kwa sababu ni babangu na naishi naye na pia ni mamangu na naishi naye. Kwa hiyo wote walikuwa wanajua situation ambayo inaendelea. So kikubwa tu walikuwa wananiambia angalia sana mitandao, ni mizuri kwa kazi, lakini kuna muda ikifika inaweza ikakufanya ukaonekana mbaya, kwa hiyo jitahidi sana. Lakini kiukweli yani kila kitu kilikuwa wazi na walikuwa wanafahamu. Yeah.
Wakaendelea kusupport kile ambacho nakifanya.
Yeah. Upande wangu wa positivity waliendelea kukaa nao tu, yeah.
Mara nyingi mambo yakiwa magumu kama hivi, Karen, unafanya nini? Yaani vitu vikikushika kichwani, kuna mwingine analala, mwingine anaenda wapi, mwingine anasafiri, unajua kwa upande wako huo unafanya nini vikitokea vitu kama hivi?
Well, Kama nilivyosema, sipendi kuchukulia jambo kwa wakati ule kwanza. Kwa hiyo kama labda ni kitu cha hasira au kitu cha huzuni sana, natulia kwanza, nikae at least hata maybe the entire day kwanza nione yakishapita masaa kadhaa nitakuwaje. Lakini nahisi watu wangu wa karibu, marafiki zangu pia ni watu ambao wanani keep busy sana. Of course nikiwa kwenye situations kama hizo siwezi na sipendi kukaa peke yangu labda. Yeah. Kwa hiyo, yeah, kawaida yani.
Umetaka kutuhakikishia kwamba okay fine, Petit si mtu wako, si ndio?
Yeah.
Zilikuwa tu ni masuala ya kikazi. Unatuambia nini juu ya mahusiano yako hivi sasa? Yaani status imekaa vipi?
Unavyosema hivi sasa, yani ni kama before yalikuwepo.
Sasa before si ndio tulikuwa tunajua kwamba ipo Petit afu kumbe sio.
No, no, no.
So nini kinaendelea?
Mi kwanza underage jamani.
Okay.
Mi underage, kwa hiyo dini hairuhusu. Afu sasa hivi muda msimu wa mfungo unajua.
Kwani kuwa kwenye mahusiano
Mahusiano kama hayana ndoa ujue hayo sio, tunavunja amri ya sita.
hayataki? Kwa sababu ukiisha huu mwezi baada ya hapo tunaendelea na misha zingine, yani mahusiano yataendelea. Ni mwezi huu tumeamua kupumzishana kidogo.
Kwa wengine inawezekana, lakini kwa mimi yani kiukweli mahusiano bado hapana.
Huwa wanakuapproach sana, lakini ngoja tuongee siri kidogo.
No drama, yani no drama.
Huwa wanakuapproach sana eh?
Sasa siri mbona kuna mic? Ni zile za kawaida. Unajua ukishakuwa mtoto wa kike, ukishakuwa mtu wa kwenye spotlight, kuna watu yani wanakuwa wanatamani sana ile jamani ule Karen natamani hata nimuone, nimshike mkono, nipige naye picha, vile vitu vipo of course. Yeah, kwa hiyo hata mambo ya kuapproachiana na nini ni vya kawaida kwa sababu mimi ni mtoto wa kike.
Hapo hapo penye ukawaida. Penye ukawaida hapo hapo wanaume kutoka Bongo Fleva pamoja na Bongo Movie, wanaume ambao washawahi kuapproach wasanii. Nani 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 mpaka mwingine ukashangaa, ha, Nchama naye kani approach jamani, angalia DM yake hii hapa.
Nchama kama namuona anavyochekelea huko alipo. No, nadhani kwenye industry mi nimeshapokelewa kama tayari binti ambaye ana fight na ni binti wa baba yangu. Kama hadhi ya babangu ilivyo, ndio hivyo watu wanavyompa respect. Kwa hiyo ni, yani sijui, lakini ni mara sidhani kama imetokea, kama imetokea
Kwamba wasanii hawaku approach kabisa. Yaani unaona mdogo wetu muache.
wana kwa yoyote ambaye nitakutana naye, kila mtu ni zile, yani zile kwamba tayari ni binti yetu au ni unajua ni vitu kama vile. Kwa hiyo huwaga sijawahi kupata tabu na watu ambao wako wasanii wenzangu au wa movie, hapana.
Na mimi nataka nikupe chance moja leo. Si umesema huwa wanaku approach. Nataka nikupe chance moja usikilize vile ambavyo mshikaji wa hip hop ana approach. Na kusogezea Nchama hapa. Nataka Nchama aku approach kwa kuchana. Afu nione jibu lako litakuwaje. Wherever. Ila tu huyu mtoto muelekeze hisia zako. Kwamba Nchama yani Karen wewe yani ndo yani moyo wako wewe ndo umekufaga hapo. Mic hapa.
Ambia kwamba yani kuanzia uzuri mpaka sura, hisia zangu umeshaziteka, na hakika nitakosa dira endapo nitakukosa. Kama mapenzi ni ugonjwa, acha niwe mgonjwa wako, usidharau unayosema ukanipa pressure mwenzako. Teya sikudanganye kwamba mapenzi ni pesa, na usimruhusu atuchanganye, usije ukaleta visa. Nataka mapenzi yetu yawe VIP, na kila ukija geto tule HOP. Masharo akipiga mluzi, jifanye unaleta nyodo. Tulia nami, sina pause, good boy, ni sina skendo, you my beautiful. Na usiende far away, that truthful, kwani bila wewe sifurahi. Umesikia? Kwako nimeshakufa, natoa mpaka harufu. Nadhani kufufuka mpaka akirudi Yesu.
Natamani kujua yeye anapokujibu mara baada ya kusikia maneno yako.
Of course ni maneno ambayo yanagusa sana sana, haswa haswa kipindi hichi cha baridi, unajua.
So, Nchama alichokifanya kampa maneno mazuri binti, alafu binti kama kaelewa akasema napata baridi. Ushaipata baridi ukaambiwa maneno mazito heavy ukapata mpaka baridi. Basi leo kwa Karen ndo kapata baridi. Umeenjoy eh?
Sana sana.
Eh. Max ngapi unampa Nchama kwenye level ya kutongoza?
Mia, chama mia.
Sio kwa sababu yupo hapa.
No, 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 Nchama ni mkali kiukweli. Kwa mia moja moja zake.
Ukiachana na Nchama, nipe wasanii wako watatu wa kiume ambao unawakubali sana, watatu tu wa kiume. Achana na Nchama, 100 umempa.
Oh, Chris Brown.
Okay. Twende.
Omario.
Okay.
And The Game.
Kwa bahati mbaya Jay Melody, kwa bahati mbaya Bright sijui.
Haujawa specific.
Nimesema nikakupa nafasi hiyo ili uweze kujipiga kokote kule. Kwa hiyo oya, washikaji kutoka Bongo, kuna Nchama peke yake kwa Karen, wengine wote kama tusubiri kwanza. Kwa watoto wa kike watatu pia.
Na kuna Rihanna, Beyonce of course na Whitney Houston.
Ukiona hivyo unapata kitu gani? Unapata picha kwamba ni familia daddy, I'm going to school, eh? Daddy, can I? May I?
Sasa majina ya mtaani ni ya Kizungu, kwa hiyo hatuwezi kuya pronounce Kiswahili, lakini mwenyewe humu humu sema tu basi
Yani means ndio vitu ambavyo unavifuatilia sana. Sio zile daddy daddy sana, mami mami.
wasubutu we no.
Daddy mimi silali mpaka nile yai. Utaangalia kwako imekaa vipi. Leo umekuja mjengoni, nimekuona kwenye Leo Tena. Haswa kilichokupeleka Leo Tena?
Leo nilikuja kutoa rasmi ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Shada. Nilifanyia nikiwa pale pale THT under producer Charles Clinton, lakini pia imeandikwa na Jay Melody ambaye tumemtaja, lakini umenisaidia, yani umeona tu kwamba hii test ni atakuwa kwenye huku.
Huyu ambaye hujamtaja. No, hujamtaja, mimi ndo nimemtaja.
Kwa hiyo
So nishukuru mimi Jay Melody.
yes, kuna Jay Melody, lakini pia imeandikwa na Logic ambaye amekuwa akiniandikia sana nyimbo zangu hata za nyuma kuanzia Washa na Lawama. Ameshoot director Anskana. So yeah, ngoma ni kubwa, ni nzuri na ni ngoma ambayo naipenda sana, ni ina hadhi ya mapenzi. Yaani ukisikiliza inakushika.
Yeah, inakukwachu.
Hatari.
Na umefanya peke yako peke yako.
Hatari, of course nimefanya mwenyewe, nimerekodi mwenyewe. Yeah.
Unapenda mapenzi eh?
Yes, mi kwa umri wangu jamani, sasa nitaimba nini tena? Siwezi imba vita. Yeah, siwezi imba njaa wakati nchi yetu ni nzuri inapendeza. Kwa hiyo hichi ndio kipindi changu cha kuimba imba mambo kama haya.
Na ushaiachia.
Yeah. Yes, ipo YouTube tayari. Ni watu tu kusubscribe YouTube channel yangu @MalkiaKaren, kwa sababu ngoma ni kali na ni kubwa sana, lakini kwa social media zangu zote utanipata kama Malkia Karen, Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, wale wa maua kama yote. Yeah.
Sawa. Anaitwa Malkia Karen, mimi naitwa Tei. Endelea kutazama kupitia YouTube channel yetu ni Clouds Media. Ukisubscribe pale utakutana na story nyingi sana, lakini pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, Clouds FM TZ, Clouds TV. Usiache kupita kwenye Choice FM_TZ pia. I'm out.